So guys, saizi angalia venye KICC right now it looks like. Polisi wamekuja kwa wingi. Yani, I am reporting live from the Kenya National Theatre, and today being on a Monday 20th, whereby Raila was supposed to hold his meeting, but as you can see, in CBD everything is literally normal, and the police are here waiting for people. So I want to take you via town, you see how things are, and let's just wait and see. Let me take you through venye CBD kunakuwa like. Hapa sasa ni archives, eh? This is how archives looks like. So let me take you through pole pole, you see how town looks like. Okay, let me take you pole pole, you see how town looks like. Okay, as you can see, the police are dispersing people here. So let us just wait and see. Let us wait and see. The police are trying to disperse people here. So let me take you through the town. Nataka nikupeleke polepole mpaka kule upande wa KICC mahali baba amesema people will be meeting. So let us just go slowly by slowly, we show you how things are. Sawa sawa. Yes, so don't worry, I'll keep you updated and I'll keep you posted. But business are normal because I can see shops are opening, cars ziko hapa, and so far so good. Nimetoka kule upande wa Jogoo Road na hakuna watu wote nawaona. So let us just wait and see how will be, okay? So acha niwapeleke pole pole via town, we go see how things are. Yes. So let us wait and see venye mambo ziko. Let us just wait and see venye kuko, venye kunaenda. Tunasemanga venye kunaendaga. Yes. So police are all over. Archives wapi wapi. Acha tutembee tu kidogo kidogo tuone venye kunakaa. Okay? Yeah. Tear gas zimejaa huku kote. Tear gas zimejaa huku kote. And yeah, let's just wait and see. But baba alisema watu wakutane 6 a.m. and right now ukiangalia it is around it's almost 7 na we can't see any person, anyone. Hatuoni mtu yoyote. So we don't know how it's going to be. And Baba declared today being a public holiday, but people are working kwenye tunakaa ndani ya Nairobi. So hapo ukiangalia saizi niko Hilton, the famous building yenye waliacha kufanya kazi, hotel ya Hilton. So tutembee tu polepole, I show you how the town is like, okay? Yeah, tuende polepole tu. So let us just wait and see. Watu wamejaa huku na ni kama wanajaa kwenda tu kazini. Watu wamejaa huku lakini ni kama wanajaa kwenda kazini tu. Hakuna mbwembwe yoyote naona, but nataka tutembee tu polepole uende kuangalia venye kunakaa. Yes, don't be in a worry. I'll be keeping you updated, eh? Yeah. So hivi ndo town inakaa saizi, watu wanafanya tu biashara zao bila wasiwasi, bila pressure, bila bugdha. People are just working normally. Okay? So let me just continue showing you how Nairobi looks like right now. Nataka tuende polepole mpaka pale KICC mahali baba amesema watu wanakutania. But so far nimeona tu wale wanajulikana tu just normal police, eh? Sijaona GSU, sijaona the anti-riots. Nimeona tu normal police. But wamevaa zile nguo za green. Yeah. So I don't think if it's that serious, sababu I've not seen any GSU ama I've not seen any anti-riot. Maybe wako kule upande wa KICC. Let us just wait and go, we see how venye wako huko. Let's just wait and go and see.
Twende polepole tu tukaonyeshe venye Nairobi CBD inakaa. Let's go pole pole, tuone kuonyeshe venye Nairobi CBD it looks like, slowly by slowly. So media una report. So guys, angalia tu venye Nairobi CBD it looks like right now. And let's just wait and see venye kunakaa. So we are heading to KICC. Tuone how KICC looks like, eh? Ndo wale tu kule ukiwaangalia the anti-police ndo wale pale. Just look. Wale those are anti-riots. Wale ukiangalia wale tu ni polisi wa kawaida. But let's just wait and see venye wanakaa, okay? Twende tu tukaangalie venye wako. So hapa ni opposite City Hall. Hapa ni no, hapa tuko Supreme Court right now. So tuone tu venye kuko. Acha nivuke upande mwingine ndio nisi raise eyebrows. Acha nivuke upande mwingine wa huku so as to avoid raising eyebrows, eh? Sitaki kwenda ile side ya polisi wasijue I'm recording this. Kumbe kuna wenzangu kule wana record. Acha tuone venye kunakaa. Kumbe kuna wenzangu huku upande mwingine wana rekodi, watu wa Citizen nadhani. So hapa ni KICC, tuko nje ya KICC and the situation right now KICC hivi ndo kunakaa. The riots are there and people are here waiting to see how it's going to be, but so far so good. We are literally seeing nothing. Hakuna watu wamefika na it's already past hiyo masaa. And KICC, as you can see, the gates are closed. The gates are closed pale na polisi wamejaa tu kama unavyowaona hapa. So let us just wait and see venye kuko. Yes, bila uoga, bila wasiwasi wowote, tushafika nje ya KICC. Na this is how town looks like without fear. Finally we are here. Yes, ndio hizo magari, sijui yule ni nani. So yeah, finally we are here guys. Yes. So guys, saizi angalia venye KICC right now it looks like. Polisi wamekuja kwa wingi, yani polisi wamejazwa KICC kama ghasia. Ndio hao hapa the police wako wengi sana. So this is how KICC looks like. Wako wengi sana.